Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Ni mwezi Julai mwaka 2022 zilitoka taarifa kumuhusu Eric R. Holder Jr. mwenye umri wa miaka 32 kukutwa na hatia kuhusika na mauaji ya moja kwa moja ya rapper Nipsey Hussle mwaka 2019, lakini pia makosa mengine takriban manne ikiwemo kuua kwa kukusudia, matumizi ya silaha kinyume cha sheria na pia kujeruhi watu wengine wawili kwenye tukio alilolifanya la kuiondoa maisha ya rapper Nipsey Hussle. Sasa taarifa ambazo zimetoka muda mchache ni kuwa hukumu ya Eric R. Holder Jr. mhusika wa mauaji ya Nipsey Hussle itatolewa hii leo kwenye mahakama huko nchini Marekani. Na ukumbuke tu Nipsey Hussle alifariki mwaka 2019, ilikuwa ni March 31 kwa kupigwa na risasi na mtu huyu alipokuwa kwenye store la mavazi yake huko Los Angeles, na ni takriban miaka 4 imekwisha kufika tangu mwaka 2019 mauaji hayo kuweza kutokea, lakini pia kukamatwa kwa mshukiwa, uchunguzi na mwendelezo wa kesi yake mpaka hii leo sasa kuifahamu hatma ya mhusika juu ya hukumu ambayo atapatiwa. Hii hapa ni SnS Manager.